Ni Ijumaa ya tarehe 29 mwezi wa 10 2021. Karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin, lakini narusha matangazo haya ni Prosper Rutaiga. Kikubwa kwa application ya TimesMajira na utasoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 tu ukitembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Basi moja kwa moja nianze na usomaji wa magazeti ya leo katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, na habari iliyopewa kipaumbele panasema wakili kesi ya Mbowe amtoa jasho shahidi, lakini Ujerumani yaipatia Tanzania msaada mwingine wa bilioni 119. Wanawake kutoka upinzani wapatiwa chanjo Uviko 19, lakini waziri Mhagama akemea utoro dawa kwa waviu. Habari zote zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Niamea katika gazeti Mwananchi Tanzania, na habari kuu inasema kitanzi cha DED na RC, lakini maswali ya Kibatala yalivyohitimisha ushahidi wa Kaaya. Kitakachotokea kwa Musiba akishindwa kumlipa Membe shilingi bilioni 18. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema Samia atoa agizo kesi za mirathi dhuluma, lakini Madigidi Goigoi kutua kwa Samia Januari. Habari zote zipo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini naona hapa kuna habari nyingine inasema Ujerumani yaipa Tanzania bilioni 119 miradi mitatu. Dr. Mwinyi aipongeza UN, ahidi ushirikiano. Shahidi kesi ya Mbowe abanwa ajichanganya. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe mwanga wa jamii. Kesi ya Mbowe patashika, Kibatala msaidizi wa Sabaya. Lakini Musiba kumlipa Membe bilioni 6. Serikali yasitisha uhamisho wa watumishi mjini. Basi jipatie nakala yako ya Nipashe kwa habari kamili. Uhuru Vijijini, habari kuu inasema awamu ya sita ya jizatiti kwa utawala wa sheria, lakini Ujerumani yashusha neema nyingine nchini. Dodoma yashika mkia ukusanyaji mapato. BOT yatangaza vita kwa wanaotumia noti vibaya. Jipatie nakala yako hii ya Uhuru Vijijini, utasoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Katika kurasa za mbele nimalize na gazeti Jamvi la Habari, na habari kuu inasema Rais Samia asema nitajenga nchi inayoheshimu utawala wa sheria, haki za binadamu. Lakini ubia na kampuni ya madini kuingizia serikali trilioni 17. Fedha za IMF kununua seti 4 mitambo uchunguzi uchimbaji wa maji. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Niendelee katika kurasa za michezo na burudani. Nianze na gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Kocha sifa tano kocha mpya Simba, lakini du kumbe Morrison, lakini cheki mkeka ushinde kama jana. Hitimana asema tunarudi kwa kasi, lakini wameingia ubaridi. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Hitimana alia na Simba na Aveva afungwa kaburu huru, lakini ligi ya kikapu Afrika kuanza leo. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe mwanga wa jamii, Simba mwendo wa vishindo, Hitimana asema michuano ya CAF sasa si habari. Basi naendelea katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Nipashe. Nao Yanga heshima itabaki pale pale. Niendelee katika gazeti Uhuru Vijijini na habari kuu inasema Dr. Makakala au tamani ubingwa wa ligi kuu Zanzibar, na kocha Yanga ataka mabao, lakini kocha Simba aanza kuchonga. Habari zote zipo katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Nimalize na gazeti Jamvi la Habari na habari kuu inasema TFF yasema haihusiki kufukuzwa kwa Gomez, lakini Barcelona yamtupia vilago Ronald Koeman. Naye habari nyingine hapa nasema Nabi Akiri ana wakati mgumu dhidi ya Azam FC kesho. Basi jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari kwa habari zaidi. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Kama unatumia simu ya Android, basi unaweza kupakua application ya TimesMajira na huko utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa. Lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 tu ukitembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Na kwa habari na matukio mbalimbali, basi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira na YouTube ya TimesMajira TV.
Bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na lucha matangazo haya ni Prosper Rutayuga. Nikutakia siku njema.